Haleluya watu wa Mungu. Leo ni siku nyingine, karibuni, tunawapenda na Mungu awabariki sana. Bila kusahau, kama wewe ni mgeni, hii ni mara yako ya kwanza kuungana nasi, bonyeza subscribe ili mafundisho yakufikie kwa urahisi kabisa. Karibu sana, Mungu akubariki. Kama una swali, karibu uliza na utajibiwa vizuri sana. Lakini pia tunakaribisha comments zenu na Mungu awabariki. Uwepo wako furaha yetu. Karibu sana tuweze kujifunza kwa habari ya aina za ukatili wa kijinsia. Kwanza tuweze kujua nini maana ya ukatili. Ukatili ni hali au kitendo ambacho kinasababishwa kwa makusudi na lengo ni kumkosesha mtu raha katika maisha yake. Lakini pia hii inakuwa haina suluhisho kwa muda huo, ili hali suluhisho la wazi halipatikani kwa urahisi. Kwa hiyo ukatili wa kijinsia umeenea sana katika maisha yetu. Hasa inatendeka sana kwa watoto wadogo, watoto ambao wapo chini ya miaka 10, lakini pia na watoto wengine ukatili unafanyika sana. Lakini pia ukatili unafanyika hata mashuleni na sehemu hata nyumbani ukatili unaweza ukafanyika. Tujue aina za ukatili. Kuna aina kadhaa za ukatili. Aina ya kwanza ni ukatili wa kihisia. Kwa hiyo huu ukatili wa kihisia ni ile aina ya ukatili ambayo unahusisha matendo yanayolenga kumharibia mtu na kumuathiri vibaya kihisia na utu wake kwa ujumla. Pamoja nami Getrude Komba, karibuni kwa maswali, comments, na jambo lingine ambalo unatamani kushare nasi. Karibuni wote, tunawapenda na Mungu awabariki sana. Karibu na Mungu anakupenda na Mungu anatupenda wote. Kwa pamoja tunaendelea kukua zaidi kiroho ili Mungu aweze kuwa pamoja nasi.